Yawezekana miongoni mwa watu waliokata tamaa na wameanza kurudi nyuma, na wewe umo. Lakini sikiliza Joybringers tunavyosema, usikate tamaa.
Usikate tamaa.
Shida gani zinazokusonga ndugu, mpaka imefika wakati wewe umekata tamaa? Kumbuka wana wa Israeli kando ya bahari ya Shamu walimlaumu Musa walipo waona wa Misri. Musa, kwa nini umetutoa Misri tuje tufie jangwani Musa, pasipo na makaburi? Lakini Musa akawaambia, msiogope, hao mnaowaona leo wote hamtawaona tena. Maana Musa alimjua Mungu anayejibu kwa moto, akawateketeza wote wakafa kwa maji. Na wewe ndugu yangu leo, hizo shida zako mwambie Yesu leo, hautaziona tena. Usikate tamaa.
Mwambie Baba. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Mwambie Yesu. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Mwambie Yesu. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Mwambie Baba.
Pendwa, hata shida ikusonge. Soma Isaya 43, Bwana anasema usiogope, e mwanadamu, maana nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe. Uendapo katika moto hautateketea, asema Bwana. Wala mwali wa moto hautakuunguza. Yupo Bwana anayekulinda siku zote. Kwa nini ndugu yangu leo kulialia na shida zako? Mwambie Yesu leo, hautaziona tena. Usikate tamaa.
Mwambie Yesu. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Mwambie Yesu. Usikate tamaa. Usikate tamaa.
Yesu makofi.